Mrembo Tanasha Donna kuna kitu ambacho anapitia sasa hivi na mashabiki mbalimbali wanamuonea huruma kwa yale yote ambayo Tanasha Donna anapitia. Unajua mwaka huu ulivyoanza 2023, Tanasha Donna kuna vitu mbalimbali ambavyo aliahidi kwamba pengine angeweza kuvifanya ndani ya mwaka huu, lakini sasa hivi tuko mwezi wa 7 na tunaelekea mwezi wa 8 hivi karibuni, Mwenyezi Mungu akipenda pale tutamaliza mwaka 2023. Basi kuna vitu mbalimbali ambavyo ni kama Tanasha Donna hatovifanya hadi mwaka huu unavyoisha. Watu wengi wanasema huenda Diamond Platnumz aliiba nyota ya Tanasha Donna kwa sababu baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, ni kama Tanasha Donna naye taratibu kabisa anaanza kupotea kwenye ramani ya hapa Tanzania. Hivyo kuna watu mbalimbali wameanza kumshauri Tanasha Donna kwamba itabidi ili usipotee, ili uweze ukaendelea kung'ara vizuri kabisa, itabidi ufanye vizuri kabisa kwenye masuala yafuatayo. Kwanza kabisa, endelea kutoa nyimbo kama vile ambavyo ulikuwa unaendelea baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu kama utakumbuka vizuri, baada tu ya Tanasha kuachana na Diamond Platnumz kuna nyimbo kama mbili vya utatu ambazo Tanasha Donna alizitoa. Kuna ile ya Moody na vitu kama hivyo, lakini baada tu ya Tanasha Donna kuziachia nyimbo hizo mbili tatu mwaka jana pale mwaka juzi, sasa hivi Tanasha Donna ametulia na watu wengi wanahisi kwamba Tanasha Donna akiendelea kutulia hivi basi pengine anaweza kupotea kabisa kwenye gemu la muziki Kenya pamoja na East Africa kiujumla. Na kiukweli kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz aliwapata na walikuwa na sauti nzuri kabisa katika kuimba, basi Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke mwenye sauti nzuri sana ukimlinganisha na Zari, ukimlinganisha na Hamisa Mobetto, japokuwa wote ni wasanii, lakini Tanasha alikuwa ni mtu ambaye anaimba vizuri kabisa na watu wengi walipenda Tanasha Donna kujiingiza kwenye muziki. Lakini sasa hivi ni kama amejitoa hivi na watu wanasema Tanasha, ili uweze ukaendelea kusikika, ili uweze ukawa maarufu Tanzania pamoja na Afrika hapa, basi jitahidi sana kutoa ngoma, usikae hivi hivi. Unajua sasa hivi ni zaidi ya miezi mitatu hivi Tanasha Donna hajatoa ngoma, hajafanya chochote, na hilo ni jambo ambalo pengine lingeweza kumpoteza kabisa Tanasha Donna. Unajua Tanasha bado alikuwa hajatengeneza ile fan base kama ambayo Zari nayo, alikuwa hajatengeneza ile fan base kama Mobetto. Hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa Tanasha Donna kujipatia kipato kama hatoendelea na kazi yake muziki na vitu kama hivyo, kwa sababu baadaye hapo baada ya miaka miwili mitatu umaarufu wake unaweza ukapotea kabisa na aweza akajutia ile nafasi ambayo anayo sasa hivi. Hivyo watu wengi wanamshauri kwamba itabidi achakalike, itabidi aingie kwenye muziki na aendelee kufanya kazi. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine Diamond Platnumz alichukua nyota ya Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanalihisi. Basi nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David Shidi. Kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu.